Nataka usimame useme kero yetu ni 1, 2, 3. Yule aliyesababisha tunashughulika naye, ninyi mnabaki salama, tunaendelea na maisha.
Jina langu naitwa Domini Swai. Nikaja kwa karani hapo mimi naumwa. Kaomba karani, mwanangu, naomba hela kidogo kwako nisaidie maisha yangu. Mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa Muhimbili Dar es Salaam. Niliumwa, nikamwambia baba naomba hela kidogo. Akaniambia sina. Nikamwambia karani nakuomba nisaidie kuangalia hela yangu kule. Nisaidie kwa kuhifadhi kule nijue ni shilingi ngapi huku kwenu. Mbona unanishenga shenga na mimi naumwa? Akaniambia mama nenda nyumbani. Nikaenda nyumbani, nikaja mwezi wa 5 hapa. Nikamwambia karani naomba hela kidogo, akaniambia bado hela haijarudishwa. Nikamwambia sasa mimi jamani naumwa hivi nitakwenda kula nini kule nyumbani kwangu? Sina hata hela na pikipiki. Ule karani akanichukua akanipeleka nyumbani. Na mpaka sasa hivi kitabu na karatasi yangu ninayo hivi, nataka nipe hela yangu.
Akiba zangu zilizokuwa huku SACCOS 200,000.
Za shilingi ngapi?
Kila nikija naambiwa, nikaambiwa niandike barua. Nikaandika barua mwaka jana mwezi wa 7. Nikaja mwezi wa 4 nikaambiwa bado haijafikia muda. Mpaka sasa hivi imefikisha miaka miwili bado sijapata jibu.
Niliwekeza milioni 2. Kaomba mkopo ili mtoto wangu aweze kwenda chuo, sikupata. Nikahangaika sikupata. Basi nikawaambia nirudishieni hela yangu, wanasema hamna hela mpaka wanachama walete.
Tembelo, mimi naitwa Steven Kimaro.
Nilisema mfanye uchunguzi maalum watu wa ushirika, si ndio? Haya, mtuambie mmekutana na nini kwenye haya maelezo.
Tumekuta kuna jumla ya mikopo, yani wanachama mnadaiwa jumla ya milioni 74,269,539. Yani viongozi wa chama chenu wamechukua hela kwa muda mrefu sana, walikuwa wanachukua hela kupitia akaunti inaitwa akaunti ya wadaiwa milioni 64,900,900.
Aha.
Mwingine ni makamu anadaiwa milioni 20, milioni 23,382,000.
Milioni?
Milioni 23,382,000.
Mwingine?
Mwingine ni mwenyekiti Samora Ndosi anadaiwa milioni 34,948,500.
Wilaya, ni kweli kuna wanachama ambao wanadaiwa na listi ipo, na tumeshafanya jitihada na afisa ushirika, tumeshaenda tukapata wakala wanaitwa Tanfin, tukaja tukafanya nao kazi na kikao kilifanyikia pale kwa afisa ushirika, tukaingia mkataba. Lakini wale wakala wakawa wanataka pesa kila wanapofanya kazi tu wanataka pesa. Tukalalamika kwa maafisa ushirika, wale jamaa wakasema enda Dodoma kwenye kikao, mpaka leo hawajaja.
Lakini si kweli kwamba wale wakusanya madeni walikuwa wana shida. Shida ilikuwa ni kwenu. Shida ilikuwa ni kwenu. Hamkuwapa ushirikiano. Sababu wale hawawezi kuja huku kijijini, hawamtambue Mite. Mnatakiwa nyinyi ndio muonyeshe Mite ni huyu hapa, ili waweze kumbambua, waweze kupata hizo fedha za wanachama.
Pamoja na uongozi wote wa serikali ya awamu ya 5, tunaamini kabisa kwamba utatusaidia SACCOS yetu rejee kwenye hali yake ya kawaida ili tuweze kuendelea kukwamua umaskini mkubwa tulionao. Na
Tukishatatua mtaendelea kumchagua Magufuli, si ndio?
ndio.
Kazi yetu namba moja ni kulinda haki za wanachama ambao ndio wenye chama chao. Kwa hiyo na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa hivi bwana, ukoo maarufu ninyi, sio ukoo si wa Ndosi, sio ukoo wa nani, ukoo maarufu kuliko wote katika nchi hii ni ukoo wa kina mama wanyonge wa Tanzania wasio na sauti, ndio ukoo wao. Namba moja, mmekopesha, mnadanganya kwamba ninyi mmekopesha watu, mmetoa mikopo. Lakini toka kwa miaka yote wanachama wenu wametaka muwape orodha ya watu mliowakopesha, hamjatoa mpaka tarehe ya leo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mwenyekiti wewe, kwenye watu waliokopeshwa, wewe mwenyewe umejikopesha, umemkopesha mke wako Hadija, wewe ambaye hana hisa, hana amana, wala hajaweka dhamana yoyote ya kukopeshwa, na umemkopesha karibu milioni 4.5 kinyume na utaratibu wewe. Na ninyi ndo mmemchagua kuwa mwenyekiti wenu. Lakini la tatu, mnao kikundi chenu hapa mnacho na mnakijua. Ninyi watu wa bodi, ninyi mmeweka utaratibu wenu wenyewe Kwamba mnaomba wale watu wa kawaida, wale wa karibu na ninyi peke yenu mnaojuana ndo waje wakope, na mnawakata juu, na nina ushahidi wa maelezo hayo hapa nayo hapa. Lakini ninyi mnapoenda pia ninyi wenyewe, mtu akitaka kukopa kwa mfano pikipiki kama ilivyoelezwa hapa, ni lazima wewe ndo ukanunue, alafu yale madeni baadaye mnayakuja kuyafunga wakati yanakuja kuwafaidisha ninyi wenyewe. Kwa hiyo hii imesababisha kupotea milioni 74 hapa. Alafu yule mama, yule bibi yule, huyo.
Mimi karatasi ninayo mwanangu, jamani, sina kitu kuangalia.
Alafu huyo bibi, alafu huyo bibi anadai shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi? Sijui 100,000, 200,000.
Angalia baba, na makaratasi ninayo
Alafu huyu anadai kwenye risiti zake hizo, ninyi mtu mmoja amejitajirisha na milioni 39.
iko nikatia baba.
Hawa mnawaona wanatoa 200,000 hivyo mnadhani ni ndogo, ndio fedha ya thamani na ya maana kuliko zote kwa watu wote. We bwana we makamu mwenyekiti, mnajikopesha, wewe ndo mkopaji, wewe ndo mweka sahihi, wewe ndo muidhinishaji, wewe ndio dhamana. Kila kitu. No. Kila kitu ni wewe. Tukishindwa kupata pesa za wananchi brother, hii na mimi sina nia ya kuwatisha ninyi. Sababu naona ni desturi yenu. Uswaa mnafanya hivi hivi kila sehemu kwenye SACCOS, kila sehemu. OCD wakamate wote waende na TAKUKURU wakaeleze huko, waseme fedha za watu zinapatikanaje. Watu wanaonekana waliokopa hii listi nitampa afisa ushirika hii listi umeshaikuwa nayo? Unayo. Hawa watu waliokopa kwa hiari yenu wenyewe, Ijumaa saa 2:30 asubuhi wepo ukumbi wa halmashauri pale, na uje uniambie unalipaje pesa za watu, ili tupate fedha nyingine ya kutosha ya kuwarudishia hawa, na mfanye maamuzi sasa ya chama chenu kufanyaje. Sitaki ugomvi na ninyi, mjilete wenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.